Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Yes, bana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Benety Media? Mtangazaji wako siku ya leo niite Jafri GK. Nyuma ya kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Director Z. Kama mara kwa kwanza kisha umesubscribe, like na kucomment. Hapa nilipo leo nimekuja kumuona mmoja kati ya bodyguard ambao anafanya poa kwenye game, unamaanisha Giant bodyguard wa Follow Bugatti. Tutakuwa na mawili matatu kwa ajili yake bana. Ungana nami ili upate burudani zaidi. Kaka, nakwaje?
Shwari kaka.
Asubuhi leo imeanzaje kwa upande wako?
Ah, fresh tu sana tu mmeni surprise asubuhi asubuhi, sijapiga hata mswaki nini. Yeah.
Okay, tumekusurprise.
Yeah.
Imebidi iwe hivyo. Labda kwa upande wa Giant, asubuhi huwa anapenda kuzingatia kitu gani?
Kwanza mazoezi. Yaani nikiamka tu hata kabla sijapiga mswaki sijafanyeje, mazoezi kwanza.
Kwanza mazoezi. Kwa leo mazoezi ulipiga?
Mengine baadaye. Kwa leo yani hata kabla mjaje nilianza na mazoezi, na maana nimekwambia sijapiga nini mswaki. Yeah.
Ulianza na mazoezi.
Mazoezi kwanza afu mswaki baadaye. Yeah.
Okay, nirudi kwenye Bembe to the World, maana mimi sitaki kuchukua muda mwingi sana kwenye Bembe to the World. Tulitegemea tumuone bosi wako ambaye ni Follow Bugatti, lakini hajatokea. Baada ya kuona Follow Bugatti hajatokea, tukategemea tukuone nawe. Labda shida nini hasa iliyofanya msifike kwenye kile kikao cha wanasanaa?
Ah, unajua Follow sasa hivi ipo kambi na kama mlitegemea mimi niwepo pale, sio kwamba eti nilifanya dharau, hapana. Kile ni kikao cha amani cha kujenga, sio cha kubomoa. Kwa hiyo kama sikufika pale, kwanza niseme samahani. Samahani ambao mlitegemea mkuniona pale na bosi wangu hatukuwepo. Bosi wangu ametoka na mimi nilikuwa na majukumu fulani ambayo nilikuwa nimepewa na bosi wangu. Kwa hiyo sikuweza kufika pale kutokana na majukumu, lakini tuko pamoja. Wenyewe ndo mimi na mimi ndo wao.
Vipi kutokea simu yoyote ambayo labda ilikuwa ya Giant, mbona hujatokea kwenye kikao? Kwa wale ambao walikuwa kwenye kikao kule,
Kwanza nilipigiwa simu na bosi wangu kwamba oh, nimetafuta na Belamia hapa, natakiwa uende wapi kwenye kikao. Sasa ukiangalia tena alikuwa amenipa majukumu mengine, nikajaribu tu kumdanganya nitaenda bosi, lakini sikuweza kwenda. Yeah, lakini simu ya mwisho ilipigwa na Belamia kwa bosi wangu. Yeah.
simu mwisho ilipigwa na Belamiko bosi.
Yeah, eti kwamba niende kule, lakini sikubahatika kwenda.
Kubahatika kwenda. Lakini labda ingetokea bosi wako uenda kwenye kikao, maana pale kulikuwa bodi ile ambayo iko mbele na wale ambao wapo nyuma. Upande wa mbele zile siti za mbele au tunapenda kuita wale ambao walikuwa mbele kama viongozi, alikuwa amekaa Nyago Man, Dick Real pamoja na Belami Muka. Unahisi bosi wako naye angekaa kule mbele au angekuwepo angekaa huku nyuma, angekuwa kaa sisi?
Mna Follow asingekaa nyuma, yani isingewezekana.
Singewezekana.
Yaani ingefanyika juu chini, Follow akae pale mbele.
Lakini nikirudi nyuma, sio kama naongea ni kitu ambacho hakina ukweli ndani yake, naongea kitu ambacho kina uhalisia. Nikirudi nyuma, mshikaji nyimbo yake ambayo ameitoa ina siku kadhaa hivi, 7 kama sijakosea.
Saba.
Ameimba kwamba wanapambana kuipeleka Bembe to the World. Ina maana yeye ni kama vile afanye Bembe to the World. Wewe kitu kwako ulikipokeaje?
Hamna, sio kwamba afanye kazi ya Bembe to the World. Anafanya kazi, sema kuna watu ambao wanataka wajifanye kama Bembe to the World ni ya kwao. Wakati mziki mzuri na watu wote. Huo mziki mzuri wa watu wote ndio sisi wote Bembe to the World. Sasa wasijifanye wao ndo wanajua tu kupeleka Bembe to the World. Kambi ina watu wengi, Wabembe wana wasanii wengi. Kwa hiyo inatakiwa kila msanii, sawa, aichukue Bembe to the World kama ya kwake. Sawa, na tusambaze kwa watu wengine. Sasa usitaki tu kwamba Bembe to the World ni ya kwangu tu mimi Giant, hapana, mimi ndo bodyguard wa Bembe to the World, hakuna mwingine bodyguard, hapana. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya wasanii wetu sio watu ambao wanapenda kushirikiana na wenzao, wanapenda wao binafsi. Akitoka kidogo jina likienda, oh mimi ndo mkuu wa Bembe to the World na hakuna mwingine, hapana. Inatakiwa tusapotiane kwa kila kitu.
Ya, ikitokea wewe kama Giant umepewa ujaji wa muda mfupi tu kwamba top 5 ya Bembe to the World uhitaji hadharani, unahisi namba 1 anaweza kawa nani? Tuanze na namba 5 kurudi hadi namba 1.
Namba 5 naweza nikachukua Vibration. Yeah, Vibration naweza nikachukua.
Namba 4.
Namba 4 naweza nikamchukua, ni ngumu kidogo kwa sababu wasanii wote wanafanya vizuri unajua. Sasa yani sijui nisemaje. Namba 5, yani wasanii ni wengi tu wazuri sana wanafanya kazi vizuri, Bembe to the World wanaitangaza. Kwa hiyo ni vigumu sana kupangilia, nitaonekana mnafiki mbele ya watu wengine.
Kwa upande wa bosi wako unahisi labda anaweza kuchukua nafasi ya ngapi?
Bosi wangu tayari, yani bosi wangu ni bosi wangu namba 1. Ijapo haijalishi kuna ambao wanafanya kazi zaidi yake, haijalishi kuna watu anawazidi kazi, lakini mimi kwa bosi wangu mtu ambaye ananilipa hela yake nzuri na kutangaza muziki wa Kibembe, ambaye nipo naye muda wote kwenye mkataba, yani mimi kwangu ni namba 1.
Namba 1. Ujaji umesha kushinda. Unaanza kuzungumzia ubosi na wakati umepewa ujaji wa muda. Tuachane na hilo, turudi kwenye taswira ya hali halisi ambayo unaishi sasa hivi, maana unaishi bila bosi wako, namaanisha muda mwingi unakuwa unaishi uko peke yako. Ni bodyguard ambayo haujui unamlinda nani. Hii kwako ikoje yani?
Kwanza ni mabodyguard, sio giant. Kuna mabodyguard ambao wanajua wamlindi nani, lakini mimi ni mtu ambaye nikibaki kambini sibaki kwa bahati mbaya. Mimi kama nipo kambini mke wangu ana ujauzito. Na ndio maana muda mwingi Follow akitoka nje, mimi nakuwa nabaki na nili ndani ya kempo kwa sababu siwezi kuondoka nikamwacha mke wangu ana ujauzito. Lakini mkataba bado unasoma. Umeona bana. Lakini itafika hatua kwamba mke wangu akijifungua, nitatoka nje na bosi wangu. Akija kambini tunafanya kazi kama pamoja kama tunavyofanyaga, lakini kusema kwamba sijui nimebaki kambini, bosi wangu kaondoka afu sijui ameondokaje, hapana. Nimebaki kwa mazingira fulani ya mke wangu na ujauzito. Lakini Mungu akisaidia mke wangu akijifungua, alhamdulillah itaoza kutoka wote. Yeah.
Unajua kuna watu mpaka hapo hawajaelewa, wanatamani kujua nini kinaendelea upande wenu. Maana jana nilipita kwenye mazingira ambapo alikuwa anaishi Follow Bugatti, nimekuta nyumba imevunjwa kabisa, kama vile hakuna dalili za mtu kuishi. Labda Follow Bugatti mpaka sasa hivi yuko wapi na anafanya shughuli gani na issue gani ambayo imemtoa hadi aende huko alipoenda?
Kwanza Follow Bugatti ni mtu wa kazi na kule anafanya kazi. So kama yupo kule na yupo Kigoma Follow.
Wapi?
Follow yupo Kigoma anafanya kazi. Kazi zake za kuimba hizo, na kama ulifika pale ukakuta mazingira sio fresh, Follow tumenunua uwanja mpya. Yeah, na pale kuna baadhi ya vitu tumevitoa kwa sababu kuna baadhi ya wengine watakuja kununua pale. Yaani wewe ukitoka lazima wengine wataingia. Kwa hiyo sisi tumechukua sehemu nyingine na wengine wataingia pale. Lakini hamna ubaya wote, Follow anakuja hivi soon mke wangu akijifungua na tupo naye tena.
Mmenunua uwanja mwingine mpya wapi? Labda pengine tungetamani kujua.
Ni humu kwenye kijiji chetu cha Ashi, lakini ni mtaa mwingine tofauti.
Mtaa mwingine tofauti.
Yeah.
Lakini vile vile kwenye All Stars ya watoto wa Kigoma, Follow Bugatti aliimba pamoja na msanii wake. Na maisha ninaposema msanii wake naye hadi hapo umenielewa.
Yeah, something.
Kwenye All Stars ya Kigoma wenyewe na Sam TZ waliimba. Hii iko vipi? Labda majamaa ndo wamehamisha makazi mazima kule au ndo wameenda tu kule kiharakati watarudi tena?
Na maana nimekuambia kwamba tunafanya kazi kusambaza muziki wetu wa Bembe to the World. Lakini sio kwamba tunaenda kukaa kufanya eti yani ndio tumeenda kulala kabisa mazima, hapana. Tunaenda kutangaza muziki wetu wa Kibembe alafu tunarudi. Umeona? Lakini nyumbani ni nyumbani. Hapa ni kambini, udongo wetu ndio wetu. Tumezaliwa hapa, tutakulia hapa, tutakufia hapa. Japokuwa Marekani ndio hivyo tumeshafungiwa basi. Lakini msanii kutoka nje anaenda kufanya kazi, sio kwamba eti tunaenda mazima, hapana. Anaenda kufanya kazi, atafute riski na sio riski tu. Atangaze na muziki wetu wa Kibembe. Ona jamaa alivyoua mle ndani. Tafikiri ni Tanzania. Lakini hapana. Yote hiyo ni kazi na kusambaza kazi. Yeah.
Oh. Labda ningetamani wa promise mashabiki zako pamoja na mashabiki wa Bana Ponga Family na mashabiki wote wa Follow Bugatti. Waambie chochote, labda watarajie kitu gani kutoka kwenye familia ya Bana Ponga.
Kwanza tarajia mambo mengi sana ambayo yanakuja kwa sababu Follow ndo ameamka tena. Maana alikuwa amelala, alikuwa amewachia madogo achezee muda wakashindwa kuutumia vizuri. Sasa ameamka. Kwa hiyo jamani, ule muda ambao Follow aliwaachia madogo atumie, watu wafanye kazi vizuri, walishindwa kufanya kazi. Muda wake umefika. Bana Ponga Family jamani, mashabiki zetu, tumekuja tena upya. Yaani kwa sura nyingine kabisa. Upande wa Giant, bodyguard wenu wa Kempo, hamna mwingine nadhani. Kama yupo dondosha comment hapo tumjue. Eh bana, mambo ni mazuri sana. Ya Giant imekuja tena upya, Follow imekuja upya na Bana Ponga tena imekuja upya jamani. Kazi sasa hivi ni za nje na ndani kutangaza mziki wa Kibembe to the world. Eh bana, Bembe to the world tuna vipaji vingi sana jamani. Tusapotiane, tuwe na umoja, tupendane. Yeah.
La kuambia wanaojishindanisha na nyie moja tu.
Unajua ushindani ni mzuri, lakini sasa usivuke mipaka. Ushindani wa faida, sio ushindani wa beef. Kwa jamani tushindane kwa kuhakikisha mziki wetu unaenda wapi? Mbali. Yeah. Tushindane kwa kurogana hapana, ili uwe hapa feli hapana. Tushindane, weka uchawi, niweke uchawi, mziki ufike mbali. Tutazame na Wasafi na Macrown na mamedia ya nje huko. Yeah.
Ya, tumalize na moja la mwisho, nirudi nyuma, kikao ambacho kilifanyika cha Bembe to the World ambacho kilikuwa ni kikao cha wanasanaa. Mada kuu ilikuwa ni kwamba tuishi kwa upendo, tupendane wanasanaa, tuache zile bifu zisizokuwa na faida, tuishi kama wanasanaa, isiwe leo Follow Bugatti ametoa nyimbo, siku hiyo hiyo wamepishana masaa, Nyago naye akatoa, Nyago akatoa nyimbo, masaa tu kidogo Follow naye akafata. Kile kitu walisema kwamba sio kitu kizuri, tuishi kwa upendo. Wewe kama Giant unalipokeaje hili swala na unalipi la kutueleza kwa mtazamo wako?
Kwanza unajua amani ikizidi kwenye mziki, mziki wako unashuka. Na ndio maana siku zote tunapenda kuaminisha watu kwamba Follow na Nyago wako hivi. Yaani hawapatani. Na ndio maana sasa hivi ukipita mtaani unasikia Follow, unasema Nyago, Nyago aita bino, achia ngoma ya bino bia sema sijui Kibembe vizuri eh. Eh bana, Follow kachia ngoma, Nyago kachia ngoma, iangalie ipi ni nzuri. So unakuta muda mwingine amani ikiwa tu kwamba bana Follow kachia ngoma, Tuache Nyago asiposti kwanza, inafanya mwezi ndio Nyago anaachia babwe. Muziki wetu kamili utazidi kushuka. Amani ipo kweli, tukatai. Lakini sasa ukienda kwenye kazi, ukizidisha amani na upendo, muziki wetu wa Bembe wa Kibembe utazidi kushuka chini. Na ndio maana tunataka tutengeneze watu. Umeona? Kwa kuaminisha watu Follow na Nyago wapatane. Follow na Nyago anaongea vizuri sana, ni marafiki, lakini watu mtaani huko ni Follow na Nyago watabaki pata bina bino mabifu. Hapana bro. Tunafanya kitu kwa sababu tutangaze muziki wetu. Tunaongea vitu vibaya. Nyago anaongea kama kauli mabaya, watu wanasema kwamba sijui Nyago ana tabia nzuri sijui nini. Nyago hapana. Nyago anaongea kitu kwa sababu mfuatilie. Na ndio maana tunaweka ubaya kwa watu kwa kuaminisha watu kwamba nini? Inatakiwa tuweke ubaya watu wafuatilie ule ubaya. Mkifuatilia ule ubaya ndio muziki unafanyaje? Unafika mbali. Sasa mkiwa na amani tu Nyago lake akiongea amani, tutakariri tutafuatilia bana. Kuna amani, msifuatilie hata hizo interview. Lakini Nyago akiongea kauli mbovu hapa, lazima utaifuatilia tu. Follow akiongea kauli mbovu utaifuatilia kwa sababu gani? Kuna mabaya yanaongelewa. Sasa ule ubaya ule ndio tunautaka mbele ya kamera. Lakini tukiwa nyuma ya kamera ni salamu mwanangu. Fresh mambo yanaendaje fresh kabisa ya nyama. Lakini tukiwa mbele ya kamera tunatengeneza kitu ambacho kitasababisha watu wafuatilie nini? Muziki. Kwa hiyo amani ipo na msiogope kabisa, Follow na Nyago kuna shida. Lakini tukiwa mbele ya kamera tunafanya kazi ili watu wafuatilie nini? Kazi. Bila kazi hatuwezi kufika mbali. Kwa ndio maana hata Belami huko ana wapinzani wake. Kamina hapa Follow na Nyago na wapinzani wao. Ndio maana tunataka muziki wetu wa Kibembe ufike mbali.
Fike mbali.
Na ndio maana juzi kwa Diki tulifanya kikao, japokuwa sikuenda, lakini wale ndo mimi tumefanya kikao kwa ajili ya kurekebisha muziki wetu, wapi tumekosea, wapi turekebishe ili tufike mbali. Bembe to the World mwaka huu lazima tutafika mbali tu. Kabla mwezi wa 12 babu, majibu utayaona.
Kabla mwezi wa 12.
Utaona majibu ya Bembe to the World. Mimi nakwambia kaka, amini.
Sio. Si, nakubali sana.
Yeah. Asante.
Asante sana kwa muda wako.
Okay kaka.
Asante sana. Imani hapo umeenjoy, hapa ni Benety Media. Hakikisha umesubscribe, like na kucomment. Na imani hapa nilikuwa na Giant. Kama kuna neno lolote ambalo Giant aliongea ukalikubali, ukali appreciate, hakikisha udondosha comment kama tujue kwa upande gani. Kwenye mic ikiwa ni Jeffrey JK, nyuma kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Director Zege. Na sina mengi ya ziada. Show.